Kutoka Dar es Salaam tuelekee hadi mkoani Kibaha ambapo wakulima wa mwani katika maeneo mbalimbali kisiwani Mafia wametakiwa kuacha kutumia chupa za plastiki katika shughuli zao za kilimo ili kupunguza athari za chupa hizo katika mazingira ya bahari. Som Mavura kutoka Mafia anaelezea zaidi.
Bahari ndio uti wa mgongo kwa wakazi wa kisiwani Mafia. Kwa wanaume, shughuli kubwa za kukuza uchumi ni uvuvi na kwa wanawake ni biashara ya samaki au kilimo cha mwani. Kwa miaka ya hivi karibuni, ongezeko la shughuli hizo zimekuwa zikichangia uharibifu wa mazingira ya bahari, jambo linalowaleta pamoja wadau wa mazingira kisiwani Mafia kusafisha fukwe na kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira ya bahari katika eneo la Kiegeani.
Watu wengi wanategemea bahari kwenye mambo mbalimbali, especially kujipatia kipato kama wakulima wa mwani, wavuvi. Ndio maana tukaja na kampeni hii kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa involved au kila mmoja anashirikishwa.
Plastics zikiwa nyingi sana au zikiwa polluted ndani ya bahari, pia hata vile viumbe vilivyopo baharini vinapata athari.
Zoezi hili linakamilika kwa takataka kutenganishwa, chupa za plastiki zikionekana kuwa nyingi zaidi, wakulima wa mwani wakinyoshewa kidole.
Jaribu kufanya mbinu mbadala za maboya ya kuhifadhia mwani chini ya bahari ili kuonekana.
Kwa hiyo pasipokuwa endelevu hapa au pasipokuwa vizuri, kwa maana nyingine hata hizi biashara au hizi activities zinaenda zitakufa.
Wito kwa wadau wa mazingira ni kuanzisha kituo maalum cha kurejeleza takataka za plastiki kisiwani Mafia.
Linatakiwa liondoke. Tunapopeleka taka pale, kuna watu wanakwenda kuchagua chupa nzuri, wanakwenda kuuza tena, tunakwenda kuziokota baharini. Tunachotakiwa sasa tuwe na njia endelevu ambayo itahakikisha sasa hizi plastiki ambazo tumeokota hazirudi tena kwenye mazingira.
Kwa maendeleo endelevu ya uchumi wa kisiwa cha Mafia, usafi wa mazingira ya bahari ni jambo lililotiliwa mkazo. Jina langu ni Somo Mavura.
Asante sana Somo Mavura. Mtazamaji, na sasa tuangazie mchango wa vyombo vya kisheria katika kukabiliana